Yes, what's poppin', what's poppin'? It's your boy Viva ni boy Van isikaka Souza, we taking over. Au sio? Kwenye video reaction leo nataka tuangalie video fulani hivi ambayo nimeitafuta, nimeipata katika YouTube ya The Telegraph ambayo inahusu masuala ya corona. So nataka tuangalie kwa hiyo video, yani ni fupi sana ila tuicheki kwa pamoja afu tuangalie hii kama ndo njia yenyewe ya kuzuia corona, because I'm not sure, ila mimi naona kama polisi wa Kenya wanawatesa wananchi wa Kenya. So tuiangalie kwa pamoja afu utaelewa nini ninachokuambia. Hii nimeipata katika page ya YouTube ya the Telegraph ya UK. So kama utapata muda utaangalia kwenye description hapo, utabonyeza link, utaendelea kuicheki vizuri kwa muda wako. Ni Van isikaka Souza. Let's watch this one. I don't know if this is right way to kupambana na corona. I don't know, but let's watch this video, then you can understand what I'm talking about. Let's go now. It's your boy Viva the Boy. Don't forget to subscribe hapo. Oof, man, coronavirus. What the fuck is this, man? What? This isn't okay. Okay. Oh, look at this. What is this? Angalia, angalia ni sasa watu unawakimbiza watu kama hivi. Wewe unakimbiza watu ndio unazuia corona, eh? So ukiwakimbiza kama hivi wanataka distance ambayo watu wakae mbali mbali. Cheki watu wanapokimbizana, kama kuna mtu ana corona, so watu wanapata corona in short time. Mama mia. Bwana, angalia, mwangalie mshikaji aliyedondoka. What is this? What is this? Hii polisi wa Kenya ndo wanazuia corona hivi. Angalia watu wanafanya nini? Wakati wananchi wanasafa, wananchi unawaambia 7 o'clock wawe ndani. Kama una lockdown, lockdown. Usiwagaie watu kwamba 7 o'clock wawe ndani, afu mtu anaumia kama hivi. Mcheki mshikaji alivyoumia. Check, check. Check, mcheki mama mtu mzima huyo hapa anakimbia, mama huyo hapa. Unamkimbiza kama hivi. So this is not right way. I mean, hata kama tunapambana na corona sio hivi, eh? Kama unataka watu wawe nyumbani 7 o'clock, check. What is this? Sasa hii group hii kama napatikana tu au kama kuna mtu mmoja tu yuko infected na corona, nani ataibakia? Nani ataibakia? Watu wote watapata corona. So kama mtataka watu wawe nyumbani 7 o'clock, basi wafanye kazi half day. Wanasema kwamba until 1 o'clock kazi zimeisha, au sio? Au mpaka saa 9 jioni kazi zimeisha. Transport system zetu ni mbaya Afrika nzima. It's not about Kenya, it's not about Tanzania, it's not about I don't know where, but transport system ya Afrika ni mbovu. Unawaambia watu wamalize kazi jioni, alafu wa 7 o'clock wawe nyumbani. Kwa transport zipi tulizokuwa nazo, eh? Hata tuseme let's say Ulaya, na haiwezekani, impossible, eh? What is this? So this is war. Hivi ni vita. Hii so vita dhidi ya corona, hii vita ni between, I don't know, government or police na wananchi. So corona, this is not corona. This is not corona. Check mama mia. Mcheki mshikaji anavyochapa. Okay. This is not fair. So hii iko katika Telegram, ila naomba tuicheki tena vizuri pasipo kuongea, then tuiangalie kwa pamoja. Ni yani so video nzuri, yani so video nzuri kwa sababu hii this is not right way to fight with the corona. Wagae watu sanitizer, waambie watu wakae nyumbani, watulie zao nini, ila sio si, yani sijui inakuwaje. So tuangalie hii. Hawa ni innocent. Hawa ni watu ambao hujawaandalia utaratibu. Cheki, cheki, cheki mshikaji alivyodondoka. Wajaandalia utaratibu mzuri. Sasa sio tatizo lao, sio kosa lao, kosa la government. Okay.
On man. Yaani mimi nadhani wote tumecheki video na naona watu mnaelewa nini ninachokimaanisha kwamba kipindi hiki cha corona, serikali zetu waandae utaratibu. Kama unaambiwa una lockdown, lockdown. Fanya lockdown, watu wakae nyumbani 3 week, mtu akitoka nje fanya kama reaction kama hii. Ila sio kwamba bado unaacha movement zinaendelea kama kawaida, afu still kwamba unawakimbiza, unawapiga, yani una stress kwa sababu so tatizo lao. Unajua hilo sio tatizo lao. Tatizo kwamba lazima tuandae mfumo mzuri wa kupambana na hili janga. Corona ipo, so watu wajiepushe tu, wakae mbali. Ila mtu ana jinsi, hawa wanaenda feri, wanaenda kupanda, sisi tunaita pantoni, wanaenda feri, kupanda feri waende side nyingine. So hilo sio tatizo lao. Otherwise kuwe na mapantoni yale, zile feri ziwe kama 5 6 in 1 hour, watu wote wanakuwa wako ndani. So this is not fair. But vile vile watu wakae mbali kipindi hiki cha corona, sio poa bwana, dude linaua. So hiyo ni ndio ilikuwa ni Kenya, nadhani ni Mombasa, nadhani ni Mombasa hiyo. So comment, toa maoni yako, umeionaje? So pole sana kwa nilowakwaza kwa video hii. Niite Van isikaka D'Souza. Until next time, don't forget to subscribe my YouTube channel kupata reaction kali na zingine. Kaboom.